Hakuna kitu ambacho kilinifurahisha sana kukuta yani zile unakuta yani bonge ya magazine imechorwa mdada yani ana kalio kubwa, yani bora nipate 10 kwenye mathematics, ilikuwa nyeupe afu ina bonge ya chogo nyuma. Kwa hiyo graphic design yangu ndipo ilianzia hapo. Hello, mimi naitwa Proches. Kila mtu kwenye upande wa aso zake anakuwa na story yake, so this is my story. Hey! Naweza kukatika shingo hapa. And this is my story, and this is my story. Kipindi nipo primary nilikuwa napenda sana maswara ya kuchora. Hakuna somo ambalo nilikuwa nalipenda kama somo ambalo lilikuwa linaitwa vocation skills. Vocation skills ilikuwa kipindi kile ambacho kilikuwa ni subject ambayo ilikuwa inahusisha mambo ya ufinyanzi, kutengeneza yale yes, kushika ule udongo na kufinyanga, na labda unatengeneza poti. Poti inaitwaje kwa Kiswahili? Poti, chungu. Unatengeneza chungu kwa kutumia mfinyanzi. Na pia ilikuwa inahusisha mambo ya kuchora chora na nini. Hakuna kipindi ambacho mimi nilikuwa nakipenda kama vocation skills. Nilikuwa napenda sana kuchora. Madaftari yangu ya subject zote, iwe mathematics, iwe sayansi, iwe sijui social studies, madaftari yote yalikuwa na michoro, zile stick pictures. So unajua primary sio kwamba unakuwa ni pro au unatengeneza labda au unakuwa una michoro ile mikali, hapana, lakini nilikuwa napenda kuchora. Kwenye upande wa sekondari hakuna kitu ambacho kilinifurahisha sana. Hakuna kitu ambacho kilinifurahisha sana kukuta kule kulikuwepo na subject ilikuwa inaitwa fine art. So it means primary subject ilikuwa inaitwa primary subject ilikuwa inaitwa vocational skills, lakini kwenye upande wa sekondari ilikuwa inaitwa fine art. Na hakuna mtu ambaye alikuwa wapo ambao walikuwa wanajua kuchora pale school walikuwa wanachora, lakini I was one of the best drawers. Can you say drawers? Drawers, painters. I don't say painting. Yeah, I was one of the best painters pale shuleni. Kwa hiyo usingenikuta yani na marks za kijinga kijinga kwenye upande wa subject ya fine art. Kwenye dawati langu usingekosa magazine. Unakumbuka kuna magazine fulani hivi za zamani, sijui siku hizi zilienda wapi. Yaani zile zilikuwa kama movie. Yaani mle kwenye hizo magazines unakuta zile stories za madenge, unakuta yani bonge ya magazine imechorwa mdada yani ana kalio kubwa. Nafikiri watu ambao walikuwa kwenye 2000 and issues, kwenye 2009, 2000 and 2009, kwenye upande wa 2009, 2007, 2006, nikiongelea hivyo vitu watu wanafahamu. Yale magazeti yalikuwa unakuta yani jarada yani lina colors zina pop, zimepop, unakuta juu amechora yani mdada anakalio, alafu zinakuwa sasa zina michoro ambayo ilikuwa ni black and white. Zilikuwa sana sana zile michoro zilikuwa sana sana ile michoro ilikuwa haina rangi rangi, ilikuwa na black and white. Kwenye madawati yangu usingekosa magazeti, usingekosa hayo magazines ambazo zilikuwepo na michoro. Hizo ndo zilikuwa passion zangu sana shuleni. Nilikuwa perform sana kwenye upande wa masomo mengine, mfano kama sijui mathematics, biology, nilikuwa perform sana. Lakini kwenye upande wa fine art, ndugu yangu, I was concentrating, yani bora nipate 10 kwenye mathematics, lakini nisifeli upande wa fine art. Yani fine art, yani hata kwenye mathematics nikipata 10, yani naona kawaida fresh tu. Lakini kwenye upande wa fine art nikipata yani kikuta yani nimempata max labda 60 au 50 au 40, yani nilikuwa naumia sana, nilikuwa naumia sana kiukweli. Kwa hiyo hiyo fine art nilikuwa napenda mno. Kwa hiyo the good thing elfu mbili na nafikiri kama sijakosea 2010 au 11, babangu alitununulia ile kompyuta chogo. Ilikuwa nyeupe afu ina bonge ya chogo nyuma. Kwa hiyo yani hiyo kompyuta japokuwa tulikuwa sio kwamba tulikuwa tunafanya vitu vya maana mle, tulikuwa tunacheza magames Karata kwenye kompyuta, magames Super Mario, magames kama Super Mario. Lakini uweze amini, kwenye ile kompyuta nilikutana na software inaitwa Paint. Graphic design yangu ndipo ilianzia hapo. Masuala ya graphic design, nilikuwa napenda sana kuchora kwenye software ya Paint ambayo huwa inakuwa ukiinstall hata window yoyote unakuta hiyo software ya Paint. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza michoro mbalimbali, japokuwa they were not perfect, lakini uzuri nilikuwa na gain more confidence. Yani hiyo ndio ilikuwa software yangu ya kwanza kufanya graphics. Lakini kipindi kile sio kwamba mi graphics nilikuwa nazifahamu kwamba hii kitu kinaitwa graphics, amna, unachora chora tu hujui na nini. Kwa hiyo nilikuwa natumia Paint kuchora chora vi stick pictures, sometimes nachora maua, unaweka mduara, unaweka mduara huko, unajaza rangi. Vitu hivyo vilikuwa vinanipa raha sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa software yangu ya kwanza, ilikuwa software yangu ya kwanza ya graphics. Japokuwa mwanzo pale nilikuwa sijui hata graphics ni nini, na nilikuwa sijui itakuja kunipa impact gani kipindi cha mbeleni.